Hey, maarufu sana Tanzania tunamfahamu Bwana Ben. Yeah. Amekutana kamera za E-News, anasema sasa hivi uigizaji unamlipa sana na unampa maisha mazuri sasa hivi mjini. But kitu ambacho anakirespect ni pale ambapo anakutana na waigizaji wengi wa kiume na wanampa salute kwamba bana Ben Kinyaiya, unachokifanya ni kikubwa kinoma. Then hii issue imemfanya ajifeel yuko proud, lakini pia anahisi kweli anachokifanya sasa hivi ni sahihi zaidi. Amepiga story na E-News like that, Ben Kinyaiya.
Sana. Naishi maisha mazuri na nafanya kazi zangu vizuri na project zangu, kwa hiyo uigizaji unanilipa. Ndio maana naendelea. Unaona kama sasa hivi kama kwenye kutangaza unaona kama kidogo nimelega kama umeona kama vile sipo.
Haupo. Watu wanasema
Lakini sio kwamba sipo. Ila tu nimeamua sasa hivi natengeneza hii career ya uigizaji kwanza, alafu utangazaji nakuja kama kawaida. Yaani siwezi kuacha tena, mwaka huu nakuja tena. Yaani sio mwaka huu. Soon narudi tena kwenye TV pia. Nakuwa napiga miguu yote miwili, kulia na kushoto.
Watu wanasema oh, Ben saizi anajiona anazeeka, kwa hiyo ameona utangazaji haezi fanya, na ikiwa anafanya entertainment ndio maana ameamua apambane na hawa wazee wa kuigiza.
Sasa mimi nimezeeka wapi? Hebu niambie. Of course mimi na umri mkubwa sasa hivi, lakini mimi sijazeeka. Kama unavyoniona bado nadai niko vizuri tu. Yaani niko vizuri. Sasa hivi kuna watangazaji wakubwa zaidi yangu mimi.
Lakini sio wa entertainment, yani vipindi ambavyo unavifanya wewe ni kama vinakutupa mkono.
Ni vya entertainment, lakini kuna watoto wadogo yani nimewazidi mimi hata miaka 10 zaidi, lakini wamezeeka kuliko mimi. Mimi najimaintain, unaona mimi mwili wangu siku zote ndio niko hivi hivi unavyoniona. Nikikwambia wewe umeanza kuniona mimi kwenye TV una muda gani? Lakini mpaka leo si unaona tuko pamoja hivi. Nimezeeka mimi? Sijazeeka, bado nadai mimi niko sawa wewe.
Okay.
Niko fresh.
Sasa hii challenge ambayo sasa hivi inatokea kwenye uigizaji kwamba sasa hivi unapambanishwa na kina Gabo, kina Duma, kina nani, kitu ambacho kinapelekea mpaka watu wanasema kwamba unatengeneza wapinzani wapya kwenye game. Wewe unaichukuliaje?
Mimi kwangu mimi naichukulia kawaida sana.
Hakuna msanii wa kiume ambaye ashawahi kuwa tishio kwako?
Hakuna msanii ambaye ni tishio kwangu. Mimi mwenyewe tishio. Yaani mimi mwenyewe tishio. Kwa hiyo
Kwamba wote wakati unaingia wewe unawaona tu kawaida.
mimi tangu wakati natangaza kwenye TV wao wanaigiza, sawa? Niko naona kawaida tu, nikasema siku nikiamua mimi kuanza kuigiza watapiga saluti.
Na mwisho wamepiga saluti.
Sasa si unaona mwenyewe sasa unauliza shombo samaki kweli.
Na hivi Judy,
Natengeneza movie zangu afu naigiza na kuwa main character.
umeona kwamba kuna vitu vina miss kwenye Bongo Movie mpaka ufanye,
Of course nataka kufanya vitu ambavyo vinakuwa yani vinakuwa next level. Yaani nataka nitengeneze movie, mimi sitaki kurupuka. Movie ambayo natengeneza itakuwa na ubora, kila kitu uasilia. Nimejitahidi, najidunduliza nifanye kitu kizuri, sitaki kurupuka kufanya kitu ambacho kitaenda low budget alafu nilipue lipue, hapana.
lakini soko linaambiwa la movie limeshuka Beni.
Soko alijashuka. Ukiwa na kazi nzuri, ukitengeneza kazi mbaya of course utapewa hela mbaya. Ukitengeneza kazi nzuri, pesa itakuwa nzuri.
Kwa hiyo unachoamini ni kwamba kazi zinazotoka sasa hivi ni mbaya, ndio maana wana
Siamini zipo kazi nzuri, lakini nikizungumzia mimi, watu wakisikia Ben Kinyaiya ametoa movie, waangalie hiyo movie itafananishwa na hizi zingine tunazoziona ama itakuwa next level.
unaamini kwamba una mashabiki wengi kuliko waigizaji wote wa kiume Bongo?
Kwa sasa naamini hivyo. Mwanzo watu walikuwa wanaona Beni ataweza huyu? Huyu mtangazaji tu kwenye TV, huyu ataweza huyu? Watu ataweza huyu? Ataweza huyu? Ataweza huyu? Ataweza huyu? Mwishowe saluti. Kila mtu nikikutana na mtu njiani anambia bwana unanikosha sana. Mwanangu anakupenda sana. Unanikosha sana. Mwanangu anakupenda sana. Kwa hiyo naamini kwamba wenyewe wanakubali.
Mangulu wa Bongo Movie, kuna yote alishakupa comment yoyote kutokana na uigizaji wako?
Wengi sana.
Kama?
Kwa sababu wengi si wataji. Wengi nakutana nao kwenye pilika pilika za mjini, kwenye ma events huko. Mwambia mwanangu uko vizuri. Si unajua zetu tunavyosifiana. Mwanangu uko sawa. Sasa hivi unakimbiza, uko sawa. Kwa hiyo ukiona mwigizaji mwizio anakuambia vile, maana anakukubali.
Sawa. Ila mwisho, mieyusho tu. Hivi hiyo wei yako hapo ina maana gani miaka yote?
Hii ni way ambayo ni style yangu ya miaka mingi sana. Ina miaka takribani tangu mwaka 2000 na mwaka 98 wakati namaliza shule. Hii way ninayo.
98.
98 namaliza shule. Hii way ninayo mpaka leo hii ninayo.
Ni kitu gani kilikupelekea kwamba uweke hapo katikati ya kichwa chako?
Ni style yangu ambayo niliibuni tu mimi mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweka way katikati.
Yeah.
Way zamani kuna watu walikuwa wanaweka way pembeni kama Tyson. Tyson alivyokuwa anaweka. Lakini mimi naweka way katikati.
Hakuna mtu yote ambaye anaweka wei katikati, na ukimwona mtu anaweka wei katikati kaniigiza mimi. Hakuna mtu yote ambaye ashawahi kuweka wei katikati zaidi yangu mimi. Ukiona mtu kaweka ujue kaniigiza mimi.